Mnaniumiza sasa jamani.
Kumiza nani wewe, tuondoke wewe.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hivi wenyewe ni akina nani? Na mnataka kunipeleka wapi? Au mnataka kunibaka? Mimi kunibaka mimi nitalia.
Akubake nani wewe kwa pombe zako za ajabu? Kila siku unalewalewa tu pumbavu, unaacha familia nyumbani. Hebu twende huko.
Pombe zenyewe mataputapu.
Twende huko. Mwenyewe unalewalewa tu pombe zako za jelo jelo.
Ah, jamani.
Ah, nini wewe?
Tuondoke huko.
Mnaniumiza sasa.
Hodi.
Nimechoka.
Hodi.
Nimechoka.
Karibuni.
Asante.
Mbona usiku sana? Kwema?
Kwema. Bwana, sisi tulivyokuwa tunapita bwana, tumekutana na mume wako kalewa vibaya sana. Tukasema kwa nyumbani kwake tunapafahamu, tukaamua kumchukua ndo tukamleta.
Hapa kwenye sister unapomuona bwana wako huyu kapigana huku na hapa alipo yenyewe kajinyea hapa.
Mungu wangu.
Kajinyea, kapigana huku leo. Si umeona ili shati ili kaliweka begani hapa, maana huku leo alikuwa kama mandonga.
Sasa nani sasa? Mandonga.
Sawa jamani, basi naombeni msaada mnisaidie kumuingiza hadi hapa ndani.
Sawa.
Nimechoka mimi.
Mwekeni pale.
Wapi?
Hapo.
Mwingine mpaka kama mizoga hivi. Tabakwa.
Pombe zenyewe za jelo jelo hizi.
Tuondoke zetu mwanangu.
Hii kazi kwa kweli. Ukiambiwa ulevi noma hata kusikia usikii. Acha pombe uelewi.
Mke wangu.
Haya.
Mke wangu, njoo mara moja.
Sawa, nakuja.
Sasa hivi bwana, mimi nina haraka. Unasema nataka niende.
Niambie mume wangu.
Safi. Vipi viatu vyangu viko wapi? Maana ndani sivioni hapa, nataka nivae niende sehemu.
Viatu vyako? Viatu vyako unaniuliza mimi? Nikuulize wewe, jana viatu uliacha wapi?
Viatu niliacha wapi?
Eh.
Kwa hiyo nataka kumaanisha mimi jana nimelewa hadi nipoteze kumbukumbu viatu nimeacha wapi? Mke wangu, dharau sipendi. Hebu naomba nipe viatu mimi niondoke hapa, kuna watu wananisubiria. Na nichelewesha ujue.
Hivi mume wangu, ndo maisha gani hayo uliochagua wewe kuyaishi? Eh? Ukiamka na pombe, ukilala na pombe. Wewe na pombe, pombe na wewe. Ujui familia yako inakula nini? Ujui familia yako inaendeleaje? Hivi mume wangu, mbona unapenda kujizalilisha wewe? Na sio kujizalilisha tu, unazalilisha mpaka familia yako. Hivi nikwambieje ili unielewe kwamba mimi sipendi wewe ulewe?
Mke wangu nakudhalilisha wapi? Jana yenyewe mimi nimekunywa bia 5 tu. Hivi kweli mke wangu bia 5 mimi ndo za kunifanya nipoteze kumbukumbu?
Bia 5. Unajua jana urudi saa ngapi hapa nyumbani?
Unajua jana uliletwa na nani hapa nyumbani? Mume wangu, unafika hatua unalewa mpaka hata unajaribia kwenye nguo kama mtoto. Kweli? Alafu unaniambia bia tano siwezi kulewa. Hivi tuseme tu kwanza una bahati. Waliokuokota wanakujua. Aya, wangekuokota wasiokujua wangekufanya nini? Si wangekufanya vibaya wewe?
Mke wangu, mimi nimejisaidia kwenye nguo mke wangu.
Oh.
Unasema ni ya kweli mke wangu?
Sasa nikusingizia ili iweje?
Mke wangu, kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa, na kuahidi sinywi tena pombe. Nitakuwa baba bora wa familia. Nitafanya vitu ambavyo vitakufanya uwe na furaha. Halo? Safi, vipi? Hapana, leo siwezi nikaja huko. Kuna kitu hakipo sawa hapa nyumbani. Kwa hiyo unamaanisha mshanunua kila kitu kabisa na mimi mmeniweka kwenye mahesabu? Basi sawa, mimi nitakuja hapo, lakini msinihesabu kabisa kwenye mambo ya vinywaji. Wewe elewa hivyo kuliko nisishiriki kabisa, lakini mimi nitakuja kushiriki kula nyama. Ah? Kwa nikifika zamu yangu nyie hamtotumia hela zangu? Basi sawa, ina shida, nakuja hapo. Poa. Sasa hapa nimtoroke mke wangu hapa. Hii ofa siwezi nikaikosa kabisa. We, ngoja.
Mume wangu unaikaenda wapi tena? Sije kawa naita hapa kumbe naongea peke yangu. Ngoja nimwangalie.
Nimeamini kweli unanipenda sana mke wangu unanipenda mimi. Alafu sasa leo mke wangu mimi sijanywa sana, sitaki nikukwaze mke wangu. Sitaki nikukwaze. Kwa sababu gani nikukwaze? Naanzaje kwanza? Nakupenda sana mke wangu. I love you so much mwa.
Watu wengine bwana. Si asubuhi tu katoka kuomba msamaha hapa. Saizi kaishaenda tena kwenye mipombe yake. Jamaa.
Mamkali, toka nje leo na zawadi yako mamtu. Mamtu, toka nje leo na zawadi yako mamtu. Leo nimekuletea zawadi, fungua mlango mke wangu, vipi bwana? Toka nje leo na zawadi yako mamkali. Bamkali wako nimefika. Mke wangu. Mamtu, leo nimekuletea na wewe kidogo upige tuchangamke wote. Ili tukaanza mambo yetu tuenjoy. Shika. Shika sasa mtu. Naniuzi. Shika, alafu sasa mtu nikwambie. Leo nataka nikufikishe pale unapotakaga. Tupite kabisa. Maana hizi pombe za leo sijui zimeshuka chini, maana kichwa kimekuwa cha moto. Sielewi mke wangu. Shika, nishike mkono twende ndani. Nishike sasa mke wangu.
Wewe uende wapi? Uingie ndani wapi? Nisikilize nikwambie mume wangu. Mimi nimechoka. Sijui unanielewa? Nimechoka. Na humu ndani leo uingii. Yaani ukiingia ndani mimi natoka nje. Sijui tunaelewana?
Sasa mambo gani mama mtu? Yaani mimi niingie ndani, wewe utoke. Sasa vitu vyangu nani atanipa? Hebu acha utani mke wangu, twende ndani.
Oh, unaona nakutania. Unajua nakutania kabisa? Humu ndani leo uingii. Na kama ukiingia utalala peke yako.
Kumbe upo serious. Sasa ngoja na mimi nitumie wanaume wangu. Nasemaje? Ndani naingia na hakuna paka yote atakayetoka. Na vitu vyangu napiga. Yaani kuichapa na ichapa.
Mume wangu, mbona nikosea sana lakini jamani.
Yaani wewe unaona mimi nakukosea. Wewe huoni kama unanikosea mimi unavyoninyima vitu vyangu. Japokuwa wanasema mwanamke apigwe na ngumi, anapigwa na pande la kanga. Sasa mimi nakupiga na bapa la panga. Ngoja.
Basi basi mume wangu, basi basi basi. Ngoja kwanza ninyanyue pombe maana inamwagika.
Umeongeza tatizo. Umemwaga pombe mke wangu. Sasa mke wangu umemwaga pombe, umeongeza kosa lingine. Nimekuletea zawadi umekataa. Alafu na vitu vyangu umeninyima, nataka nikupige.
Hamna mume wangu, mbona unakuwa mkorofi?
Sasa lazima niwe mkorofi, maana nimekwambia kichwa kimekuwa cha moto ukakipoza utaki, mimi nifanyeje sasa?
Hamna mume wangu, mimi nilikuwa nakutania.
Mambo si ndio hayo sasa. Nilitaka kushangaa kweli uninyima haki yangu, haya twende ndani sasa.
Sawa mume wangu. Kwa hiyo ina maana ningekataa ungenipiga?
Nikupiga wapi mke wangu, nguvu zenyewe ninazo sasa. Pombe zimemaliza nguvu zote hapa, nimebakiwa na nguvu za kiume, twende ndani.